A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham. Innaka anta rabbu wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Amin. Tunaendelea na kitabu chetu cha Bidāyatul hidaya, kitabu kilichoandikwa na mwanawachuoni mkubwa al-Imam al-Ghazali rahmatullahi alayhi, na tulikomeshea sehemu ya 8 kwa mujibu wa mlolongo wa darsa zetu. Leo tutaondokea sehemu ya 9. Kwa kopi kama yangu mimi ni ukurasa namba 5, lakini hilo si lazima sana, itategemea kopi ya kila mtu na kitabu chake. Na tutaondoka katika mlango unaosema adabu listiqadhi minan naumi, adabu za kuamka kutoka usingizini. Inawezekana wapo baadhi ya watu katika jamii tunayoishi hatujui mtu anatakiwa aamke vipi. Inawezekana anajua yeye kuamka maana ni kulala ukashtuka hivi ndio umeamka. Kinachofuata hapo au anachotakiwa hapo baada ya kushazindukana nini afanye, unaweza kumkutia mtu akawa hajui. Sasa nalo hili ni somo al-Imam al-Ghazali analiorodhesha katika kitabu, na lengo ni kwamba mtu afikie daraja ya kuwa walii miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu na awe ni mtu wa maana mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa anatufundisha mtu anapoamka, chukulia kwamba ulikuwa umelala usingizi, sasa unataka uamke, na usingizi huu aina yoyote, iwe wa usiku ule kuamka kuamkia asubuhi, au hata kama mtu alilala kailula mchana, akizindukana nini aseme au nini afanye. Ndo somo hili kwa anasema adabu listiqadhi minan naumi, adabu za kuzindukana au kuamka kutoka usingizini. Shekhe anasema fa idha staiqadhta, basi pindi utakapozindukana, kama ulikuwa umelala ukabahatika kuja juu, fa idha staiqadhta, basi pindi utakapozindukana, minan naumi, kutoka usingizini, ulikuwa umelala ukaamka. Anasema fajtahid, jitahidi, an tastayqidha, uamke, qabla tului alfajri, kabla ya kuchomoza alfajiri. Yani ratiba zako za kulala usingizi ule wa usiku, Shekhe anasema jitahidi sana usije ukaamka alfajiri imeingia, ile alfajiri ya kusali, au usije ukaamka tayari jua limeshachomoza. Mu'min au mtu anayetaka kuwa walii miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu, basi ajitahidi azindukane kabla ya alfajiri kuingia. Anasema fa idha staiqadta, basi pindi utakapotaka kuamka, minan naumi, kutoka usingizini, fajitahid, jitahidi, an tastaiqidha, uamke, qabla tului alfajri, kabla ya kuchomoza alfajiri, angalau upate kutaraka rakaa kidogo, upate kuleta istighfar kama kule anavyosema kwenye Surat Dhariyat, walipokuwa akiwazungumza watu wa Mungu alisema wabil ashari hum yastaghfirun, na wakati karibu na alfajiri hao watu wa Mungu wao wanaleta istighfar. Kwa ikiwa unataka ufike daraja la kuwa ni mmoja katika watu wa Mwenyezi Mungu, walii miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu, nidhamu ya kuamka iwe ni kabla ya alfajiri, labda saa 9 huko unanyanyuka usiku ama saa 8 unasali kidogo, baadaye unaleta nyiradi zako mpaka alfajiri inaingia. Tayib, kwa anasema fajitahid, jitahidi, Antastaiqidha, uamke, kabla tului alfajiri, kabla ya alfajiri kuchomoza. Walyakun, naliwe, awala, jambo la mwanzo, ma ambalo yajri, litakalopita, ala qalbika, kwenye moyo wako, walisanika, na kwenye ulimi wako, dhikrullahi taala, utajo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kitu cha kwanza baada tu ya kushtuka usingizini na kuamka, basi unachotakiwa cha mwanzo kinachopita ndani ya moyo wako na kwenye ulimi wako ni utajo wa Mwenyezi Mungu. Wanasema watu wanaolea roho kwamba dhikri ina martaba tatu, yani ina daraja tatu. Mtu anatakiwa amtaje Allah kwa kutumia moyo na ulimi kwa wakati mmoja, kwa maana kile unachokitaja unachokisema ndani ya ulimi wako, halikadhalika ukihudhurishe ndani ya moyo wako, na hiyo ndiyo daraja inayotakiwa ya kwanza mtu awe nayo. Lakini pia mtu anaweza kumtaja Allah kwenye moyo wake ikawa ulimi wake haumtaji, maana ni tafakkur. Yeye anamfikiria Allah, anamwaza Allah ukubwa wake aliyoyafanya, kama kuendesha ulimwengu huu, na hiyo pia ni katika martaba ya dhikri. Lakini pia martaba ya tatu ni kumtaja Allah kwa kutumia ulimi tu, lakini kwa moyo wako hauzileti zile nyiradi wala hauzifikirii ndani ya moyo. Hii ni daraja ya chini yao. Kwa anachomaanisha Alimamu Al-Ghazali, unapomtaja Allah jaribu kuhudhurisha ndani ya moyo wako na huku ulimi wako unataja. Hii ndiyo martaba kubwa yao ambayo mtu anatakiwa awe nayo. Kwa anasema hapa, waliyakunna, liwe, awala, jambo la kwanza, ma ambalo yajri, linalopita, ala qalbika, kwenye moyo wako, walisanika, na kwenye ulimi wako, dhikrullahi taala, ni kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa wewe. Sisi wengine tunaamka mwanza tunakimbilia simu, unatazama meseji, labda nani katuma vitu gani. Cha mwanzo unachotakiwa uwaze ndani ya moyo na kwenye ulimi ni utajo wa Mungu, yaani umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Faqul, basi sema katika hizo nyiradi ambazo wewe unatakiwa uzilete au hizo dhikri ambazo unatakiwa uzilete. Anasema faqul, basi sema baada tu ya kuzindukana pale, inda dhalika, wakati huo wa kuamka, sema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Haya ndiyo maneno ambayo unatakiwa wewe uyataje kwa ulimi wako, lakini vile vile uyahudhurishe ndani ya moyo wako. Anasema faqul, basi sema, inda dhalika, wakati huo wa kuamka, sema alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahikia Allah, alladhi, mola ambaye, ahyana, ametupa uhai sisi, baada ma amatana, baada ya kutufisha, wa ilaihi nushur, na kwake yeye ndiko uliko mkusanyo. Hii dua ukiitazama kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hii hadithi au maneno haya, uradi huu uko kwenye Sahih Bukhari, kwamba mtu anachotakiwa avute picha na fikra kana kwamba yeye ni maiti. Pale ulipokuwa umelala kwenye kitanda chako ni sawa sawa na mtu aliyelala kwenye kabri yake, na pale utakapojiona umebahatika kuja juu kuzindukana, vuta picha, ndiyo siku ambayo watu watafufuliwa. Na unapotoka kwenda katika pirika zako, ndio watu watakavyokimbilia kwenye uwanja wa mahshar kwa ajili ya kukusanywa na kuhesabiwa mambo yao. Kwa hiyo ni somo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha watu, kuamka kwako maana yake ni sawa sawa na kuzindukana kwako siku ya kufufuliwa, na kule kwenda kwako katika pirika ukienda huku na huku, ndio watu watakavyokimbilia kutoka makaburini mwao wakielekea katika uwanja wa mahshar. Kwa useme alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu, alladhi, mola ambaye, ahyana, ametupa uhai sisi, baada ma amatana, baada ya kutufisha, wa ilaihi, na kwake yeye tu Mwenyezi Mungu, annushuru, ndiko uliko mkusanyo.
Pia utasema asbahna, tumeingiliwa na asubuhi. Wa asbaha almulku, na umekuwa ufalme, lillahi, ni wake Mwenyezi Mungu. Walazamatu, na ukubwa, wasultanu, na utawala, lillahi, ni wake Mwenyezi Mungu. Walizzatu, na utukufu, walqudratu, na uwezo, lillahi, ni wake Mwenyezi Mungu, rabbil alamina, Bwana mlezi wa viumbe wote. Na huu ni uradi mwingine ambao utakaoongeza. Useme asbahna, tumeingiliwa na asubuhi, kwa maana kumekucha. Wa asbaha almulku, na umekuwa ufalme, lillahi, ni wake Mwenyezi Mungu, yani mtawala anaendesha dunia ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Walazamatu, na ukubwa pia, wasultanu, na utawala, lillahi, vile vile ni wake Mwenyezi Mungu. Walizzatu, na utukufu, walqudratu, na uwezo wa kufanya lolote ndani ya ulimwengu, lillahi, bado ni wake Mwenyezi Mungu, rabbil alamina, Mola mlezi wa viumbe wote. Pia utasema asbahna, tumeingiliwa na asubuhi, ala fitrati lislam, juu ya maumbile ya Uislamu, kwa maana bado sisi ni watu tunaofuata dini ya Kiislamu. Asbahna, tumeingiliwa na asubuhi, ala fitrati lislam, tupo juu ya maumbile ya Uislamu, kwa maana bado sisi ni wafuasi wa dini ya Kiislamu. Maneno hayo unayasema kwenye ulimi, lakini huko unahudhurisha ndani ya moyo, kama vile unamshukuru Allah, sihaba nimeamka, lakini bado ni mfuasi wa dini hii dini ya Kiislamu. Wa ala kalimati likhlas, na juu ya neno la ikhlas. Neno la ikhlas maana yake ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo bado tumeafikiwa na asubuhi, bado sisi tunaikubali la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hal kadhalika wa ala dini nabiyina, na tupo juu ya dini ya mtume wetu Muhammadin Muhammad sallallahu alayhi wasallama, rahma na amani ziwe juu lake. Kwa maana bado tunafuata mfumo wa maisha ambao aliotuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya mtu ndo anatakiwa ayatamke kwenye ulimi wake, na huku ndani ya moyo wake anayaletea hizo maana zinampitia kwenye moyo wake, kwamba wa ala dini nabiyina, na kwamba tupo juu ya dini ya mtume wetu Muhammadin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ala millati abina, na tupo juu ya mila ya baba yetu Ibrahim, Sayyidina Ibrahim, hanifan, hali ya kuwa amemili, yani ameziepuka dini zote zilizokuwa si za haki. Musliman, hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Yani Sayyidina Ibrahim alayhi salam aliziwacha mila zote na dini zote ambazo si sahihi, akaamua kufuata Uislamu. Kwa na sisi bado tunafuata mila na mwenendo wa baba yetu Ibrahim ambaye alizikataa dini zote zisizokuwa za Uislamu na akaamua kufuata na kuishi katika mila ya Uislamu. Kwa anasema wa ala millati, na tupo juu ya mila abina, ya baba yetu Ibrahima, Ibrahim, hanifan, hali ya kuwa yeye amemili kwa kuziepuka dini zote zilizokuwa si za haki, musliman, hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Kuna sisi tunafuata mwenendo huu. Wama kana, na wala hakuwa yeye Sayyidina Ibrahim alayhi salam min almushrikina, ni miongoni mwa washirikina. Kwa hiyo itikadi aliyoifuata yeye, mfumo wa maisha aliyofuata yeye ndio mfumo sahihi. Kwa na sisi tunashukuru Allah kwa kutujalia bado tunafuata mwenendo kama huo. Haya ndiyo maneno ambayo mtu baada ya kuamka ayahudhurishe kwenye moyo wake na vile vile ayatamke kwa ulimi wake. Tayib, pia mtu atasema maneno mengine, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna, hakika sisi, nasaluka, twakuomba wewe, antabaathana, utunyanyue sisi, fi hadha alyaumi, katika siku hii, ila kulli khairin, kuiendea kila khairi. Hilo pia umuombe Allah subhanahu wa ta'ala ukiamka, useme Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna, hakika yetu sisi, Nasaluka, twakuomba Mwenyezi Mungu, antabaathana, utunyanyue sisi, fi hadha alyaumi, katika siku hii, ila kulli khairin, kuiendea kila khairi. Kwa maana nikitoka hapa kwenye kitanda changu, basi maisha yangu yote hayo ninayoenda kuyafanya nje niwe mtu mwenye kuyaendea mambo ya khairi. Wa a'udhu bika, na naomba ulinzi kwako Mwenyezi Mungu, naomba unilinde. Wa a'udhu bika, na naomba ulinzi kwako Mwenyezi Mungu, an ajtariha, nisije nikachuma, fihi, ndani ya siku hii, suan, ovu lolote. Kuomba Mwenyezi Mungu unilinde katika siku yangu hii ya leo, nisije nikachuma ovu la aina yoyote, kwa maana nisije nikatenda ovu la aina yoyote. Pia umwambie Allah hivyo, wa a'udhu bika, na ninaomba ulinzi kwako Allah unilinde, an ajtariha, nisije nikachuma, fihi, ndani ya siku hii, suan, ovu la aina yoyote, au ajurrahu, au nikalikokota hilo ovu, ila muslimin, kumfanyia muislamu yoyote. Kwa maana mimi mwenyewe sije nikafanya dhambi, lakini vile vile nisije nikafanya dhambi kumfanyia mtu, kwa mfano kumtukana mtu, kumpiga mtu. Kwanza mimi mwenyewe nafsi yangu sije nikafanya dhambi binafsi yangu, lakini vile vile nisije nikawa mimi nimefanya kosa kumfanyia mwenzangu. Maisha yangu nisalimike kwa nafsi yangu mwenyewe, nisije nikakukosea wewe Allah baina yangu mimi na wewe, lakini vile vile nisije nikamkosea mwanadamu wa aina yoyote. Kwa pia utasema wa a'udhu bika, na ninaomba ulinzi kwako Mwenyezi Mungu, an ajtariha, nisije nikachuma, fihi, ndani ya siku hii, suan, ovu lolote, au ajurrahu, au nikalikokota ovu hilo, ila muslimin, kumfanyia Muislamu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, bika, kwako wewe, asbahna, tumeingiliwa na asubuhi. Yani kwa sababu yako wewe Mwenyezi Mungu ndio sisi tukafikwa na asubuhi. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, bika, kwa sababu yako wewe, asbahna, ndo tumefikwa na asubuhi. Wabika, na kwako wewe, na kwa sababu yako wewe Mwenyezi Mungu vile vile, amsaina, ndio tunafikwa na jioni. Wabika, na kwa sababu yako wewe Allah vile vile, nahya, ndio tunapata uhai sisi. Wabika, na kwa sababu yako wewe vile vile, na mutu, sisi ndio tunakufa. Wa ilaika, na kwako wewe Mwenyezi Mungu, anushuru, ndiko uliko mkusanyo. Na haya uyaseme kama ni kuweka tawakkul kwa Mwenyezi Mungu au tafwidhu, kunajibwaga kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe huna lolote, kila kitu unajua kwamba kufikwa na asubuhi ni sababu Allah, kufikwa na jioni Mungu mwenyewe ndio sababu ya kufanya ufikwe na jioni. Ikiwa wewe kuishi hai kwamba unasema Mungu wewe ndio uliosababisha mimi niwe hai. Ikiwa kuna kufa watu, basi wewe Mwenyezi Mungu ndio sababu ya watu kufa, na kwako wewe Mwenyezi Mungu ndiko uliko mkusanyo, watu watafufuliwa na wakusanywe walipe matendo yao. Kwa pia utamwambia Allahumma, e Mwenyezi Mungu, bika, kwa sababu yako wewe, asbahna, ndo tumefikwa na asubuhi sisi. Wabika, na kwa sababu yako wewe Mwenyezi Mungu, amsaina, ndiyo tunafikwa na jioni. Wabika, na kwa sababu yako wewe pia Mwenyezi Mungu, nahya, ndiyo tunapata uhai sisi. Wabika, na kwa sababu yako Mwenyezi Mungu vile vile na mutu, ndiyo tunakufa sisi. Wa ilaika, na kwako wewe Mwenyezi Mungu, annushuru, ndiko uliko mkusanya. Kwa hiyo nasaluka, na kuomba Mwenyezi Mungu, khaira hadha alyaumi, kheri za siku hii. Bila shaka kila siku yoyote inayopita ina kheri zake. Kwa hiyo mwambie Mwenyezi Mungu, nasaluka, na kuomba Mwenyezi Mungu, khaira hadha alyaumi, kheri za siku hii ya leo, wa khaira, na kheri maya yale ambayo fihi, yanayopatikana ndani ya siku hii. Iko watu watafanya mambo ya kheri, pia na kuomba Mwenyezi Mungu niongoze nikimbilie katika mambo ya kheri ya siku hiyo. Kwanza siku yenyewe ina kheri zake na baraka zake, ya Rabbi nakuomba unipatie. Lakini vile vile kuna mambo ya kheri yatakayofanywa ndani ya siku hii, na mimi Mwenyezi Mungu niongoze, nipe hidayah niweze kuyafanya mambo ya kheri kama hayo. Kama watu wanaswali, watu wanakimbilia madarasani, kwa Mwenyezi Mungu nipe moyo kila jambo la kheri ambalo watu wanalifanya na mimi niwe nashiriki kwa hii siku yangu ya leo.
Mwambie Mwenyezi Mungu, nasaluka, twakuomba Mwenyezi Mungu, khaira, khairi hadha alyaumi, ya siku hii, wa khaira, na khairi maya yale ambayo fihi, yanayopatikana ndani ya siku hii. Lakini vile vile wanaudhu bika, na naomba ulinzi kwako Mwenyezi Mungu, tunaomba ulinzi kwako Mwenyezi Mungu, wanaudhu bika, na tuomba ulinzi kwako Mwenyezi Mungu, min sharri, kutokana na shari, hadha alyaumi, ya siku hii, yale mabaya yote ambayo Allah umeyakadiria kutokea ndani ya siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde mimi asiyakanikuta hayo. Wanaudhu bika, na tuomba ulinzi kwako Mwenyezi Mungu, min sharri, kutokana na shari, hadha alyaumi, ya siku hii, shari ambazo umezipanga Mwenyezi Mungu nakuomba utulinde. Lakini vile vile wa shari, na shari maya yale ambayo fihi, yatakayofanywa ndani ya siku hii. Iko watu watafanya mabaya ndani ya siku ya leo, Mwenyezi Mungu nakuomba mimi usinijalie kushiriki kila baya ambalo watu watalitenda ndani ya siku ya leo, ijalie mwili wangu mimi usije ukaingia katika shari kama hizo. Wanaudhu bika, na tunaomba ulinzi kwako Mwenyezi Mungu, min sharri, kutokana na shari, hadha alyaumi, ya siku hii, wa shari, na shari maya yale ambayo fihi, yatakayofanywa ndani ya siku hii. Hizo ndiyo baadhi ya nyirad au adhkar ambazo mtu anatakiwa kabla hajanyanyuka kitandani kwake, muda tu wa kuzindukana, amuombe Mwenyezi Mungu haya yote. Na ikiwa mtu ataiti, anasema na tahadhari, an yakuna, kuja kuwa, qasduka, lengo lako, min libasika, la uvaaji wako hiyo nguo, nini? Muraat alkhalqi, kujionyesha kwa viumbe. Anasema wahdhar, tahadhari, an yakuna, kuja kuwa, qasduka, lengo lako, min libasika, la uvaaji wako, muraat alkhalqi, kujionyesha kwa viumbe. Maana unapovaa nguo wakati mwingine unaweza umenunua labda nguo yako kama kanzu safi mpya, umetafuta labda joho lake, umetafuta vilemba ukavaa, ukasema leo nadhani watu wote huko nje watasema hapa fulani leo kapendeza. Sasa haya ndani ya nafsi yako uyaondoe, usije ukavaa nguo kwamba watu waende wakaseme. Vaa nguo kwamba ikustiri mwili wako na mambo mabaya, usije ukashiriki kama mambo ya zinaa, mambo ya liwat na mambo mengine yote ya kujikashifu. Lakini usivae nguo kwa ajili ya kwenda kujionyesha kwamba wewe ndiye uliyependeza zaidi, Unavaa nguo kwa lengo hilo watu waseme kwamba fulani kavaa vizuri zaidi, kapendeza zaidi. Lengo la mtu anapovaa nguo lisiwe ni hilo. Anasema wahdhar, na tahadhari, an yakuna, kuja kuwa kasduka, lengo lako, min libasika, la uvaaji wako, muraat alkhalqi, kujionyesha kwa viumbe. Kwa nini anasema usifanye hivyo? Fatakhsara, utakuja kula khasara, kwa maana utaandikiwa madhambi na ile nguo kwamba ilikuwa upate thawabu kuvaa kwake, kwa sababu umevaa kwa ajili ya kustiri uchi wako, lakini wewe ukapata dhambi kwa kujionyesha kwa ule uvaaji tu, na Allah asikulipe thawabu bali akuandikie madhambi. Kwa anasema fatakhsara, utakuja kula khasara. Na hapa ndio amemaliza shekhe kwa mukhtasar somo la adabu listiqadhi minan naum, na inshallah nasi tutaweka kituo hapa, muhimu tukayafanyie kazi haya tuliyojifunza, na Allah inshallah atuitikie katika maombi hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.